Tradition remembers Mary being born here on this spot.
Na kwa asili tunajua kabisa kwamba Mariamu mamake Yesu alizaliwa mahali hapa.
But we're not sure. The Bible doesn't tell us.
Lakini hatuna uhakika sana kwa sababu Biblia haituambii wapi alizaliwa.
But the church is famous for song.
Lakini hili kanisa lina upekee kwa ajili ya kuimba.
Okay, it's an 800-year-old church, a Crusader church.
Ni kanisa lina zaidi ya miaka 800 kutoka kwa Macrusaders.
And you get the tremendous sense of the echoes inside from your song.
Na kama ulisikia wakati tunaimba, yani unasikia sauti nyingine ya mwangwi kama kuna watu wengine wanaimba nyuma yako.
Okay. And the beauty of the church is people from everywhere in the world sing inside here.
Na uzuri wa kanisa hili ni kwamba kila mtu anayekuja kutoka katika mataifa mbalimbali huimba mahali hapa,
Every language, every country, everything.
katika lugha mbalimbali na mataifa mbalimbali.
But I think most important here is what we also call behind me the pools of Bethesda.
Na kingine cha muhimu mahali hapa, huku nyuma yangu ndiko kile kisima cha Bethsaida.
Remember John 5, remember the crippled man.
Unakumbuka katika Yohana 5 yule mwanamme aliyekuwa amelala kwa miaka 38.
37, 38 years,
Miaka 38 akilala nje ya kisima.
trying to come to the water,
Alijaribu kuingia kwenye maji.
the moving water.
Maji yalikuwa yanatembea.
The belief that if you, the first one to go in, will be cured.
Waliamini kwamba maji yakitibuliwa mtu atakayeingia kwanza ataponywa.
And it's a Saturday, the Sabbath.
Na ilikuwa siku ya Sabato, Jumamosi.
And Jesus is going to speak, say to him,
Na Bwana Yesu akaja akamwambia, ni nani anayetaka kuponywa?
who remembers, do you want to be healed? And that is remembered over here.
Na hicho kinakumbukwa mahali hapa.
And he will stand
Na yeye akasimama,
and leave his stretcher behind.
akaacha kigodoro chake mahali pale.
And remember that story over here.
Kwa hiyo mnakumbuka hiyo hadithi mahali hapa.
Today, no water,
Leo hakuna maji,
but people came here for 1,000 years to be cured here.
lakini watu wengi wamekuja miaka elfu na elfu kuponywa mahali hapa.
What do we remember? What do we see here?
Ni nini tunachokiona mahali hapa?
Here it's written, Roman building, Serapis, Asclepius. The ruins here, don't run me over. The ruins here are from people, not only Jews were coming here.
Haya mabaki mnayoyaona sio kwamba ni Wayahudi tu peke yao waliokuwa wanakuja mahali hapa.
Jesus was teaching with also Jews and non-Jews.
Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anafundisha Wayahudi hata na wasiokuwa Wayahudi.
Pastor, they went downstairs. They went downstairs. On the right side, they went downstairs. So people came here to be cured.
Kwa hiyo watu walikuja mahali hapa kuponywa.
And then we built churches here.
Halafu tukajenga kanisa mahali hapa.
Lower church over here is Byzantine.
Mahali pale chini ni pa Byzantine.
Byzantine 1,500 years ago.
Byzantine mwaka 1500 iliyopita.
And above here, facing east, the Crusader Church.
Na hapo juu ni kanisa la Crusader hapo mnapopaangalia.
So remember the cure.
Kwa hiyo sasa watu wote walijenga juu ya hicho kisima cha Bethsaida. Kwa hiyo kumbuka habari ya uponyaji.
Believe that the stones here are from the Antonia Fortress, and on these stones, trial of Jesus took place. So the trial, then the second station, then the third station. So I went back to the first station now. We found, thank you.
Tunarudi katika tunarudi hii sehemu inaitwa Ecce Homo, lakini ni ya mwanadamu. Na sasa tunaenda kuelezea katika hizo hatua ambazo Bwana alipita, na kuna mawe ambayo yalipatikana mahali hapo katika hiyo njia. Sasa ndiye anataka kuelezea kwa habari hiyo.
What we'll do is we'll go down to a water cistern, a moat where water is kept.
Tunaenda kuonyesha mahali ambako maji yalihifadhiwa.
And then we'll come back upstairs to come to the pavement. The
Alafu tutakuja huku juu mahali ambako kumesakafiwa.
Gapta Lithostrotos. It's the pavement.
What is the The pavement. Pavement ni sehemu iliyosakafiwa.
But the pavement, the rocks, made from rocks like this.
Lakini hiyo sakafu imetengenezwa kwa mawe kama mnavyoona katika picha.
And on the rocks is actually scratched in a game of the king,
Katika hayo mawe yaliyokuwa yana michoro kwa ajili ya mfalme,
which may be symbolic of Jesus being sacrificed.
labda ni alama kwa ajili ya mateso ya Bwana Yesu.
A Roman game that a slave became the king for one day. A Roman game where the slave
A Roman game. Warumi ambako mahali ambako ni mtumwa
became the king for one day,
anakuja kuwa mfalme kwa siku moja,
and then he was sacrificed.
alafu tena akatolewa sadaka.
So maybe symbolic of Jesus.
Labda hiyo ni ishara kwa ajili ya Yesu.
Whatever.
Can you come back again with the explanation?
Repeat.
They say this scratch this over here, the game of the king they find over here, scratched in like this. And this is a game of the god Saturn, a Roman god, which was played during the Feast of Saturn. And the players took it, they became, the slaves became free men and kings. And then they were killed, they were sacrificed at the end of the day. It doesn't mean as a Christian, but maybe soldiers, when the soldiers saw the crucifixion, they were saying, yeah.
I just explain that. Ni mchezo kama vile draft uliokuwa unachezwa na wafalme, lakini vifaa vilivyokuwa vinatumika, kwa mfano ili jiwe lilikuwa lina hii inscription, imechongwa, jiwe limechongwa, na mle kwenye walipochonga kuna vitu vinavyoelezeka kama lugha ya picha au ishara kwamba inasadikika kinachoonekana kwenye mawe kilimaanisha Yesu aliyekuwa mfalme kwa siku moja, alafu siku inayofuata akatolewa kafara, kwa kuwa kwa kawaida mchezo wenyewe ulihusu mtumwa anayekuwa huru ndani ya utawala wa Kirumi, alafu siku ya pili akauawa. And then what now with these stones?
They just think that we'll see it when we go there. We'll see a little, we'll see the rock. We'll see it as we walk along.
Tutakapokuwa tukitembea kwenye njia, sasa wamesakafia njia kwa nadhani kwa haya mawe, kwa kujaribu kuungaunga maelezo yake, lakini ametuambia tukifika kule tutaona. Thank you.
So come, let's walk. It's a bit difficult. We'll do it slowly. Come.
Tembea polepole mahali hapo.
Kwa hiyo tunashuka kwenye wanakohifadhia maji ili tupate kuona